Kweli nilikuwa nauliwa na baba Raila Amolo Odinga kule Soi. Ile chopa ilipopigwa na mawe nilikuwa ndani ya hiyo chopa. Mimi na Junet na baba. Wangapi? Tulikuwa tunauliwa watatu. Mimi na yeye. Pale Elgeyo Marakwet nilikuwa nauliwa mimi na yeye. Wenye wanakuja kuongea sahihi hata hawajawahi shikwa na kanjo kwa kutema mate. Sasa ndio wanasema hao ni mandume. Ndume gani? Ndume gani? Juu umeona serikali unakimbia huko haraka, inamaanisha ulikuwa unatakanga kuingia huko. So saa zile tunapiga ndugu yenyu, saa zile unapiga ndugu yako, jiulize huyu jamaa alishafanyia mzee nini? Sio ni sawa? Tuzidi kuombea baba, huyo ndio baba yetu, tuzidi kumwombea hata afya njema. Mungu ampatie afya njema.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Babu Owino kusema karibu auliwe wakati alikuwa na Raila. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Babu Owino ameweza kufunguka na kuweza kusema mara nne ambazo ameweza kuepuka kifo wakiwa na Raila Amolo Odinga. Ameweza kuongea jambo ambalo liliweza kufanyika wakati ambapo alikuwa upande wa Kajiado, ambapo alikuwa kwenye ndege na ndege yao ikaweza kupigwa mawe na hapo wakanusurika kifo. Baadaye ameweza kuongea pia kisa kingine ambacho walikuwa kwenye gari na gari yao ikaweza kupigwa hata risasi na baadaye pia wakaweza kunusurika kifo na kuponea. Basi ameweza kuongea na kusema kana kwamba serikali hii ya Ruto, watu ambao wanajiita ni watu wa upinzani, basi ni watu ambao waache kusema ni watu wa upinzani na ilhali wako ndani ya serikali. Ameweza kuongea na kusema watu ambao wanamtusi basi ni watu ambao hawajui kile ambacho wanasema, kusema kana kwamba Babu Owino ni mtu ambaye amepitia mambo mengi na Raila Amolo Odinga na kuweza kutetea wananchi zaidi na zaidi, na basi ya wale ambao wanamtusi ni watu ambao wanataka tu kujulikana na kuingia kwenye serikali bila kupitia ungumu uliopo kupata kiti chochote kile. Ameweza kuongea na ukikumbuka hivi juzi Rigathi Gachagua pia naye aliweza kupinga hii serikali zaidi na zaidi na kusema watu ambao wanabomolewa basi ni watu ambao ni wananchi tu wa kawaida. Ukikumbuka pia Babu Owino alionekana pia kuweza kufika huko upande wa Kayole ambapo kulikuwa na ubomoaji na kuweza kunyoshea kidole serikali na kuweza kusema kana kwamba ni watu ambao hawana uwezo, mnabomolewa basi. Wakionekana kuweza kupinga zaidi na zaidi. Rigathi Gachagua pia naye alionekana kuweza kuchangia na kuweza kusema serikali ni serikali ambayo haijali mwananchi, mwananchi ambaye aliweza kuipatia kura, bali inajijali yenyewe kwa wenyewe bila kuwajali wananchi. Aliweza kuongea na ukikumbuka pia Babu Owino alionekana pia upande wa Kayole ambapo kulikuwa na ubomoaji, akiweza kutetea wananchi haswa zaidi na zaidi, wananchi wadogo, wananchi ambao waliweza kutupia Rais Ruto, samani ni radhi, Rais Ruto kura ambapo amewageuka na kuweza kuwabomolewa. Haya ndio maneno aliweza kuyasema Rigathi Gachagua.
Sisi hatuendage pahali ya kuanguka. Hatuko. Pahali utasikia sisi tuko ndio itashinda. Sasa kama tutakuwa na nyinyi mtakuwa washindi. Mnataka tukue pamoja? Mnataka tukue pamoja? Sisi pahali tunakuanga all the time. The winning team, we are always there. So, since sasa tumesikizana tukue pamoja, we are the winning team. Lakini lazima mfanye yenu. Muko na kibarua kidogo. Nataka muongeze registration of voters. Muongeze registration of voters. Na siku pia ya kupiga kura ikifika, mkuwe kama sisi tunapigaga 98, 99%. Na hiyo hesabu tumepiga vizuri na akina Kalonzo na Wamalwa na wengine, tumepiga hiyo, tumepiga kwa meza. Lakini hii ya meza bado tunapiga sasa pale kwa meza. Kwa meza tunaona inaingiana, lakini tunabakisha to translate the theory into practical. Mtajiandikisha? Mtajiandikisha? Na nyinyi msikuje watu ya kudanganywa dakika ya mwisho na wale wamezoea kudanganya nyinyi.
Sasa mmepata new partners. Na sisi tuko na historia ya kuwa watu straightforward. Sisi tulimwambia Ruto tutampatia kuwe rais. Tulimpatia hatukumpatia? Tulimpatia hatukumpatia? Si ametuonesha madharau? Sasa tukimuondokea anaweza laumu sisi? Hawezi. Sisi tulikuwa tuko tayari kutembea na yeye, ametuonesha madharau. Sasa sisi tumesema, mimi nimeambiwa na watu tafuta marafiki. Tumekaa na Kalonzo, tumekaa na wengine, tutafute marafiki, tutafute marafiki na mambo itakuwa sawa. Mnataka tutembee pamoja? Eh? Na vile Wamuchomba amesema pia tuoane. Kwani iko makosa gani? Wasichana wenu tuoe kwetu na nyinyi mchukue wasichana wetu. Kwanza wale mnapenda biashara, mchukue wasichana kwetu wakuja waoneshe nyinyi biashara. Wachungie nyinyi mali na kumuonesha njia ya kutafuta mali. Nikimalizia niseme, nauliza viongozi wetu wa serikali, tafadhalini, hii maneno ya kutukana Wakenya na kuwakemea na kugombanisha hawa, hakuna haja. Kama ni chanjo ya ng'ombe, kuja eleza mkulima, si ng'ombe ni yake, ongelesha yeye polepole, hii chanjo inaweza saidia na njia hii na hii na hii, unataka ama hutaki? Aseme anataka ama hataki. Hakuna haja ya kutukana wafugaji, hakuna haja ya kutukana watu ya Kenya, hakuna haja ya makasiriko na hasira mingi. Ongelesha Wakenya tu polepole kwa heshima, kwa sababu kiongozi ni mtu ya kuajiriwa kazi na Wakenya. Kuna haja ya kuwaunganisha Wakenya na fujo mingi. Umeona hata wabunge huko natukana kiongozi kama Kalonzo Musyoka, mbunge tu anasimama na kumtukana, kumkosea heshima. Na ni kiongozi ambaye ako na wafuasi wengi, ni kiongozi ambaye ni shupavu, ameongoza miaka mingi kwa Kenya, unamkosea heshima. Kiburi imejaa kwa kichwa, mumefura kichwa kwa kuiba mali ya Wakenya. Si wamefura kichwa? Wamefura kichwa. Sasa hao walikuwa wanapanga Christmas, wananunua mbuzi ya kwenda Christmas. Nyinyi kuna Christmas mmepanga? Sasa iko haja gani ya kwenda kutukana watu, kukosea watu heshima, kuwagombanisha, kuwapigia kelele? Tuheshimu Wakenya kwa sababu hata kama hawana mali, hata kama wako na shida, heshima tu ni ya maana. Hata watu maskini wako na heshima yao. Hata kama mtu ni maskini, si umuheshimu tu na umaskini wake. Hiyo tu ndio tunaomba. Ingine tumeona saa ile watu napanga kwenda Christmas, watu ya serikali waende wafurahie Christmas, wamenunua mambuzi na nini, wamebomolea maskini manyumba, watakaa nje wakati ya Christmas.
Usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineyo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.
Hii maneno ya kubomolea maskini manyumba yao. Tumeona pale Nairobi akina mama wanalia, hawana pahali ya kukaa.